Mimi Fahyma Kikamsenga nikija kumwacha huyu mwanaume mniite chizi, mniite chizi.
Hello, mambo vipi, inakuaje? Sasa kama unavyofahamu, jana nilikuletea story kuhusiana na ilikuwa ni birthday ya Fahyma. Yes, unafahamu mpenzi au baby mama wa Rayvanny, si ndio hivyo eh? Yes, nilikuletea story kwamba jana ilikuwa ni birthday yake. Of course uliona posti mbalimbali katika mitandao ya kijamii, sawa eh? Na tuliona sasa hivi penzi lao limerudi kiasi gani kati ya Fahyma pamoja na mtu mzima Rayvanny. Sasa jana katika birthday ya Fahyma, Rayvanny aliamua kumsurprise kwa kumpatia gari mpenzi wake aina ya BMW, sijui unanielewa eh? Yes, na picha hizo zilipata kuwa shared na Rayvanny pamoja na Fahyma mwenyewe alipost katika Insta story yake kule. Lakini pia baadaye kitu ambacho kilikuja kikawashangaza watu ni ule msemo ambao Fahyma aliuzungumza. Akasema kwamba siku ikitokea yeye akamwacha huyu mwanaume, akiwa anamaanisha kwamba akimwacha Rayvanny, jamani, mniite chizi kwa jinsi level ya mapenzi yao sasa hivi ilipofikia, yani kwamba Rayvanny akiachana na Fahyma au Fahyma yeye akiamua kumove on na kuachana na Rayvanny, basi mumuite chizi. Hicho ndio kitu ambacho Fahyma amekizungumza pale, kakiandika katika Insta story yake, na ukimsikia kabisa na sauti yake anavyozungumza bana, mimi Fahyma fulani fulani ikitokea nikimwacha huyu mwanaume mniite chizi. Ndio hivyo alivyozungumza. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, do you think hii couple inaweza ikatokea tena siku wakaja wakaachana tena kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Hii ni B Plus Trending, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.
Mimi Fahyma Kikamsenga nikija kumwacha huyu mwanaume mniite chizi, mniite chizi.